Habari mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, karibu katika kipindi cha Sauti za Jamii, kipindi ambacho kinazungumzia mafanikio, matatizo, maendeleo pamoja na taarifa mbalimbali zinazohusu jamii. Ewe mwanajamii, kumbuka kuwa kutoa sauti yako ndio ufumbuzi wa tatizo lako na ndio chachu ya kuleta maendeleo katika taifa lako.
Tulikuwa na tatizo hilo, lakini sasa hivi hili tatizo litaondoka kwa sababu ni karibuni tu nimesaini vyeti vingi sana. Kwa hiyo nawaambia kwamba suala la vyeti litakuwa si tatizo katika eneo letu hili. Tumeelewana eh? Tumeelewana? Wale walio na watoto wanaosema kama hawatoandikishwa mpaka wawe na vyeti vya kuzaliwa, mwalimu mkuu, naomba watoto hao waandikwe. Ikiwa kweli wamefikia umri wa kupelekwa shule, waandikeni, wasiwe wamekosa vyeti na huku wamekosa kusoma. Mwalimu, umenisikia? Waandikisheni wanafunzi. Baada ya kusema hayo, kuna suala zima la usajili wa fomu za uraia. Niwaambie huyu msimlaumu. Tumeelewana? Fomu alizokuja nazo aliwaeleza, na mimi ninachotaka kuambia sasa hivi, mie sidanganywi. Tumefahamiana? Hili suala litakuwa linahusiana na wenyewe watu wa uraia. Leo hawapo hapa, hawapo wenyewe watu wa uraia, lakini tutafuatilia kuona kwamba tatizo ambalo linahusiana na masuala haya wao wenyewe watakuja ili muje muelezane vizuri. Tumeelewana? Kuna masuala mengine ambayo tunatakiwa tuyachukue kwenda kuyafanyia kazi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo msimlaumu huyu. Mkiwa nyie hampati cheti mkamwambia sheha, mkiwa hampati vitambulisho mkamwambia sheha. Tumeelewana? Mnatakiwa kufika kule kwenye ofisi kujua utaratibu ukoje. Tumeelewana? Haya. Lakini pia suala jingine ambalo limeulizwa ni malalamiko juu ya masuala ya barabara, maji, na mkurugenzi kalijibu kwa ufanisi mzuri sana. Naomba tushirikiane, tukae kwa pamoja, tufanye mikutano ya kutoa vipaumbele ili kuibua kero zetu na kuyapatia ufumbuzi masuala ya barabara, masuala ya maji na masuala mengine. Suala la elimu, niwaambie kwamba mwalimu mkuu wa skuli ya Makangale au Tondooni hatokuwa na miujiza kama hamkumpa mashirikiano. Na wazazi munachangia asilimia kubwa sana watoto kuweza kupasi au kufeli. Nyinyi ni wadau wakubwa. Kama mtataka watoto wetu waendelee, naamini mtatoa mashirikiano. Na hapa sasa hivi inavyoonekana mashirikiano ni madogo. Nimekuwa nikipata malalamiko mkiitwa kwenye mikutano ya walimu kuzungumza masuala ya maendeleo ya watoto wenu, hamwendi. Uongo kweli? Kweli eh? Sasa yeye afanye nini mnavyofikiria yeye? Tupunguze lawama. Nimekuta wilaya ya Micheweni tunapenda kunungunika sana bila ya sisi kujali kwamba ndio wasimamiaji na watekelezaji. Mpeni mashirikiano mwalimu mkuu na walimu wenzake. Tukifanya hivyo suala la elimu litafanikiwa. Nimekuwa nikiulizia kila taasisi kuona mimi nitafanyaje kuweza kuona kwamba maendeleo ya sekta hii yatafikiwa vipi kama hatukuwa na mashirikiano na wananchi. Niwaombe sana, mimi mwenyewe niwaambie kwamba nimejikita kuhakikisha suala la elimu kwa wilaya ya Micheweni kwamba sisi tumekuwa tukitokea wa mwisho kwa matokeo yote. Sisi tuko mbele kwa kizazi tu, lakini masuala mengine yote tuko mwisho. Chanjo mwisho. Sisi tukitaka kuambiwa kama masuala ya kilimo mwisho, masuala ya elimu mwisho, sisi tukiambiwa masuala ambayo tuko mwanzo kizazi. Sisi tunaosifiwa za Micheweni wanazaa sana, mashallah, Mwenyezi Mungu awazidishie. Tumeelewana? Kwa hiyo haya mambo mengine tunaweza kubadilika, akina mama wenzangu na akina baba. Kuna wazee hawajui hata watoto wao wanasoma darasa la ngapi. Kuna wazee hawajui hata mwalimu wa mwanafunzi huyu mwanaye mwenyewe hajui mwalimu wake ni nani. Lakini hawa wakiwaita hamwendi. Sasa mtajuaje nyie maendeleo ya watoto wenu? Mtajuaje shida ambazo wanazipata walimu? Naomba mtoe mashirikiano, muone suala la elimu ni suala la umuhimu wa pekee. Na niwaambie kwamba mzazi yoyote ambaye hatatoa mashirikiano juu ya suala la elimu na watoto ambao hawakufanya mtihani darasa la 4 na darasa la 10 kwa kisingizio cha utoro, hawa wazazi tutawashughulikia punde skuli zikifunguliwa.
Na wale watoto hawatokwenda darasa jingine, darasa la 5 hawendi, watakaa darasa la 4 mpaka wafanye mtihani. Ndio utaratibu wa serikali kwamba huwezi kuenda darasa jingine kama wewe hujafanyiwa mtihani. Kwa hiyo suala la elimu tunataka wanafunzi wakimaliza pale iwe ni elimu bora na sio bora elimu kwamba yeye ende tu kila darasa aingie amalize, kamaliza darasa la 10. Lakini huyo nakwambia DC hajui kusoma hata kuandika. Hatutaki tena hayo. Wazee mnanisikia? Munanifahamu? Mutatoa mashirikiano kwa taasisi zote. Nafikiria wenzangu wamezungumzia juu ya swala la afya, wamezungumzia juu ya masuala mbalimbali. La msingi ninaloomba, naendelea kusema kwamba lazima sisi wenyewe tubadilike. Wilaya Micheweni, kiongozi mliopata ni mmepata fursa pekee. Mimi nawaambia nilikotoka wenzenu wanalia, na wahakikishia kaulizeni watawaambia. Leo mmepata hazina, itumieni. Mimi ni mwenenu, ni mtoto wenu, ni mjukuu wenu, ni mama yenu. Kaeni na mimi tufanye kazi kwa pamoja. Niwahakikishie tu kwamba nimejitahidi kusema kwamba ndani ya miezi 6 tutaibadilisha wilaya ya Micheweni, na nimeanza kufanya mikutano na wananchi. Mabadiliko haya ni kutoa mashirikiano kwa sekta zote ili munisaidie na mimi. Tumeelewana? Tukiitwa kwenye mikutano ya walimu, twendeni. Tumeitwa kwenye masuala ya watoto wetu, twendeni. Kuna suala la ujenzi wa taifa kuhusu masuala ya skuli, maji na nini, twendeni. Tumeelewana? Baada ya kusema hayo, mimi niwaendelee kuwashukuru wananchi wa Tondooni kwa mashirikiano makubwa ambayo mmeyaonyesha kwa muda mfupi baada ya uteuzi wangu, na niwaambie kwamba sheha wenu anawawakilisha vizuri, kwa sababu matatizo yote mlioyasema anayasema kwenye kikao cha Jumatano, anayasema. Nisingejua mie kama huku hakuna mawasiliano vizuri, amenieleza. Niwaahidi kwamba hili suala nalichukua na nitalipeleka kwa husika ili na sisi tuone kwamba ufumbuzi umepatikana. Baada ya kusema hayo, mimi niwaambie tu kwamba nipo kwa ajili yenu wananchi. Tunaomba mashirikiano kati yangu, na niwaambie tu kama katibu tawala ndiye mtawala mkuu wa serikali ya wilaya ya Micheweni akishirikiana na maafisa ambao wako hapa.
Kwa maelezo zaidi unaweza kutoa sauti yako kupitia namba zetu za studio ambazo ni 0773953531 au 0777373787. Tifu TV, kijamii zaidi.